Hey, mambo vipi mpenzi wa Trending TZ? Kama umekuwa ni mpendaji na mfuatiliaji wa movie, nadhani umeweza kusubscribe Netflix na umekuwa ukifuatilia sana movies nyingi ambazo zina trend hapa duniani kutoka kwenye mtandao wa Netflix. Kwa mimi pia ni mtazamaji wa movie na napenda kufuatilia movie na nimekuwa nikitumia Netflix kwa muda mrefu sana. So kwa sasa hivi Netflix wameweza kutoa tangazo kwa sababu so far kulingana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine ni kwamba kuna baadhi ya huduma zimeweza kusitishwa. Kwa mfano kule nchini Russia ni kwamba huduma zimeweza kusitishwa, kwa hiyo Netflix haifanyi kazi tena nchini huko. Kwa hiyo watumiaji wengi wa huu mtandao kule Russia wameweza kufungiwa akaunti zao na akaunti zao hazifanyi kazi. Kwa moja kati ya makampuni ambayo yameweza ku disable huduma zake ni Netflix kule nchini Russia. Kwa hiyo kulingana na hii vita inavyoendelea, Netflix kuanzia mwezi wa kwanza 2022 imeweza kutangaza kwamba imepoteza zaidi ya watumiaji 200,000, na pia inategemea kwamba kwa miezi inayokuja itapoteza watumiaji wengi zaidi na zaidi. Pia Netflix katika kufanya hivyo wameweza kuonya kwamba watumiaji wote ambao wamekuwa na tabia ya kushare password, na hii ni kwamba tunaongoza sana Watanzania pia na Wahindi kwa kushare password. Mtu ana akaunti moja anashare kwa watu wake wengine kama 10 hivi. Kwa hiyo wamesema pia watumiaji hawa akaunti zao zitafungwa na wanatakiwa kujisajili upya pia na kuweza kuanza kulipia upya. Kwa hiyo Netflix wamesema kwamba sasa hivi hakuna mtelezo tena. Kwa hiyo kama ulikuwa una share password, ulikuwa una share account ya Netflix, jiandae tu kwamba ni sasa hivi ni mwendo wa kulipia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye Netflix. Wameamua kuwa serious kidogo kuhusiana na biashara yao na wameamua kujikita zaidi katika kuboresha miundombinu ambao inafanya kazi kuratibu masuala mazima ya uangaliaji wa movie na video mbalimbali katika mtandao wa Netflix. So usisahau kusubscribe, like na kucomment na pia share video hii. Bye bye.